Naomba nikufikirishe hili jambo, naomba nikufikirishe, pengine tunaweza tukaomba pamoja na wewe pia ukamlilia Mungu, ukamwambia Yesu kitu. Si kitu kizuri sana kinachoendelea saizi kwenye jamii na kwenye kanisa. Si kitu kizuri sana kinachoendelea. Umeshawahi jiuliza kwamba kwa nini kuna ongezeko kubwa la masingle mother kuanzia miaka 14 na kuendelea, wana watoto tayari? Na umeshawahi jiuliza kwa nini walioko kwenye ndoa ni wachache ambao wamekubali kuvumilia, wabebe msalaba kama Yesu alivyosema, mtu akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, maana ndoa ni wito, ili ulee wale watoto wakiwa na baba, kwa sababu hata kama mume yukoje, lakini mume yoyote aliyelelewa ana namna ambavyo mwanamke ambaye ni mjenzi wa nyumba, ukiamua kujenga nyumba ukamtafuta Mungu, ukamtafuta Yesu Kristo katika maombi. Siku hizi watu hawatafuti maombi kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ndoa zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya waume zao, kwa ajili ya wake zao. Siku hizi watu wanatafuta maombi kwa ajili ya kupata fedha, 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 fedha. Halafu umeshajiuliza baada ya miaka 5, miaka 10, watu wengi hawako kwenye ndoa, ndo kunaendelea na kuwa na usagaji na ushoga, binti na binti wanafanya vitu vya ajabu, kijana na kijana. Ndo baada ya miaka 5, miaka 10 tutakuwa na taifa gani? Nani ambaye yuko tayari kusacrifice moyo wake adumu kwa ajili ya kuvumilia yale ambaye anaweza akayavumilia? Sasa hivi mafundisho mengi ya watu wanaopita, na hili jambo liangalie sana, lichunge sana. Wengi mafundisho mengi yanayopita wanakufundisha kwamba unaweza sio lazima uvumilie kuwa kwenye ndoa. Watu wanajaji ndoa, wameshachukulia maisha ya mume na mke, familia kama ni kitu kirahisi sana. Lakini nataka nikuambie, kadri jinsi ambavyo ndoa zinakuwa hakuna, ndivyo kadri ambavyo kizazi cha kuzimu kinatengenezwa na shetani. Kwa sababu Mungu aliweka baba na mama wale watoto. Jilinde sana binti, jilinde msichana, jilinde kijana.